Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi siku ya leo Mungu akunipatia somo ambalo ninalileta mbele yenu, kutii sauti ya Mungu, ambayo inatoka katika Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka 19. Roho Mtakatifu aliponivuvia kuweza kuleta hili somo la kutii sauti ya Mungu, kwa kweli nilifurahi sana. Nikasema kwamba hili somo la kutii sauti ya Mungu ni watu wengi sana, watu wengi sana tunasikia sana sauti ya Mungu, lakini tumekuwa wazito kuitii sauti ya Mungu. Nikaona kwamba leo acha niongee na watakatifu wa Mungu, lazima tutii sauti ya Mungu. Mungu anapoongea na sisi basi tutii. Na Mungu anaongea na sisi kwa namna nyingi tu. Anaongea na sisi kwa kupitia watumishi wa Mungu, anaongea na sisi kwa kupitia vitabu vitakatifu, kwa kupitia ndoto, kupitia watu, lakini tunakuwa wazito kusikia. Lakini sasa siku ya leo Mungu akasema, hapana, mtumishi wangu, mwanangu, kuhani wangu, hebu leo ongea kuhusu kutii sauti ya Mungu. Ninakuomba tu shika daftari yako, Biblia yako, shika peni yako, tuingie katika madhabahu ya Zungumza na Siku Yako siku ya leo. Basi tuzungumze na Mungu leo kwa habari ya kutii sauti ya Mungu. Tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu, tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Bwana uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Wewe ni Mungu wa miungu yote, haufananishwi na kitu kingine wala na miungu mingine. Ndiyo maana watoto wako tuko mbele yako muda huu. Baba, tunakuhitaji wewe peke yako. Tunakuhitaji wewe ufungue masikio yetu ya ndani. Tunakuhitaji wewe ufungue macho yetu ya ndani, ufungue akili zetu za ndani, fungua akili zetu, fungua mawazo yetu, kumbukumbu zetu, fungua hata miili yetu Mungu, ili tunahitaji mahusiano yetu na wewe yawe mazuri. Baba, tunahitaji utuvuvie nguvu yako tuweze kusikia sauti yako na kuitii na kuitendea kazi katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana siku ya leo Bwana, tunaenda kuzungumzia habari ya kutii sauti yako Mungu. Basi Bwana, tuvuvie nguvu yako. Damu yako takatifu tunahitaji siku ya leo Bwana. Damu yako takatifu izidi kututetea. Damu yako takatifu itutakase kwa kila uovu. Damu yako takatifu itusafishe kabisa. Damu yako takatifu safishe anga lililokuwepo mahali hapa. Safisha kabisa wingu lililokuwepo mahali hapa. Safisha kabisa ardhi lililokuwepo. Hata lile ambao waliokuwepo watumishi wako wanaosikia mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Sema kitu, hakuna mtu atakayezuia. Ukitoa baraka, hakuna mtu atakayeziondoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo Bwana, tuvuvie nguvu ya utii, tuvuvie nguvu ya kusikia sauti yako. Tunahitaji sana kuwa na wewe, tunahitaji sana kuongea na wewe, tunahitaji sana kusikia neno lako, tunahitaji sana kusikia sauti yako Bwana. Unaenda kutenda Baba, tunapoenda kusikiliza neno lako, tunajua kwamba tunaenda kupokea, tunajua kwamba tunaenda kubadilika, tunajua kwamba siku ya leo watu watapona. Tawala kazi zao, tawala kila kitu ambacho Bwana walichokuwa nacho katika jina la Yesu. Tutawale vinywa vyetu, tufinyange kabisa siku ya leo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, usituache. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, useme nasi. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, wala usipungukie hata chembe, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu roho kwa hai, na wote tuseme amina. Kichwa changu cha somo siku ya leo, somo langu linaitwa kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu, ambao andiko lake linatoka kupitia Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Kiini cha somo chetu, kiini ya somo letu litatoka katika ile Mwanzo sura ya 22 mstari wa pili na mstari wa 18. Mstari wa pili na mstari wa 18. Mstari wetu wa pili unasema hivi: akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, akaenda zake mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mungu aliongea na Ibrahim, aliongea na mzee wetu Ibrahim, baba wa imani, akamwambia mchukue mwanao. Unajua, unaweza ukawa na watoto wako 7, unaweza ukawa na watoto wako 2, unaweza ukawa na watoto wako 6, unaweza ukawa na watoto wako 10. Haleluya. Lakini akamwambia kwamba umchukue mwanao wa pekee, mwanao wa pekee. Alafu akamwambia umpeleke sehemu ambayo inaitwa Moria. Akaenda naye mpaka huko juu ya mlima. Alipofika katika nchi ile ya Moria, akamwambia kwamba nenda kwenye mlima. Maanake pale yeye alikuwa anasikiliza maelekezo tu. Kwa mtoto wako unaenda kwenye katika nchi ile ya Tanzania, nitakuonyesha katika mlima fulani, uende kule Morogoro kule, panda kwenye ile milima mikubwa kabisa mirefu, nenda kwenye mlima ule ukamchinje mtoto wako, ukatoe sadaka. Ukumbuke kwamba Ibrahimu alimtafuta yule mtoto, tunajua wote, alikuwa hakuwa na mtoto kabisa na mke wake Sara. Hawakuwa na mtoto kwa miaka mingi mingi mingi, yapata 100. Unafahamu unapokuwa huna mtoto, uchungu wa kukosa mtoto. Mungu anakuja kupatia mtoto, alafu anakuambia huyo mtoto mtoe tena. Hebu fikiria, baba anatembea na wababa wenzake, wababa wenzake hao wanashika watoto huko, lakini wewe baba unakuwa huna mtoto. Hebu angalia ule uchungu kwanza, fikiria uchungu ule. Lakini Ibrahimu alitii sauti, akamchukua. Oh, rabo sandarabasikarabashaka yabasandarabasaya, akaamua kumchukua yule mtoto wake wa pekee aliyempata kwenye uzee wake, alihangaika, mke wake anateswa, mke wake ananyanyaswa, mke wake anasimangwa, mke wake mateso yote ya kukosa mtoto katika dunia hii. Hakukata tamaa, hakusita. Ibrahimu alifanya mwenyewe tu kipekee yake. Manake pale tukaambiwa kwamba alimwambia na mke wake kwamba Mungu ameniambia nikamtoe mtoto. Inaonekana alimficha mke wake. Huyu mtoto tutamtolea sadaka, acha mimi niende. Tunaambiwa kwamba akachukua vijakazi wake wawili na yeye na mtoto wake na kuni zake, wakaondoka wakaenda huko kwenye nchi ya Moria. Namba 18 anatuambia hivi: na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umenitii sauti yangu. Tuko katika kutii sauti ya Mungu. Tumeona. Kwa hiyo kumbe tunaambiwa kwamba tutakapokuwa tunatii sauti ya Mungu tutabarikiwa, tutainuliwa, tutarehemiwa, tutaongezeka. Tutaongezeka katika mataifa, katika dunia. Tutakuwa ni watoto wake, wabarikiwa wake. Tutakuwa na upendeleo mkubwa sana, ili mradi utii sauti ya Mungu, usiwe mkaidi. Amen. Lakini sasa nitataka ya kwamba tutaenda kusoma kuanzia 1 mpaka 19 ili tuweze kujua Mungu anataka kutupatia ujumbe gani. Mungu anataka tuwe tunatii vipi sauti yake. Tii sauti ya Mungu. Haleluya. Ninakusisitiza wewe unaonisikiliza, ninakusisitiza wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe mtoto, tii sauti ya Mungu. Utaona Mungu atakubariki. Unataka kitu gani katika maisha yako? Anza kutii sauti ya Mungu. Unataka kazi, tii sauti ya Mungu upate kazi. Unataka biashara yako ufanye vizuri, tii sauti ya Mungu uweze kufanya biashara yako vizuri, upate faida. Unataka kusoma masomo yako ufaulu, uende usome, uende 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 mpaka ufike mwisho ambapo unajua unapotaka wewe, maanake elimu haina mwisho. Haleluya. Basi tii leo sauti ya Mungu. Unataka nini? Ukitii sauti ya Mungu, Mungu atakupatia mtoto. Tii sauti ya Mungu ili nyumba iwe na amani, ili nyumba yako iwe na amani, ndoa yako iwe na amani. Unataka kuolewa? Haleluya. Tii sauti ya Mungu siku ya leo. Mtu mmoja anaenda kupona kwa kutii sauti ya Mungu siku ya leo. Mtu mmoja ni wewe ambao utaenda kupona. Haleluya. Utapona, utasikia sauti ya Mungu leo. Tii sauti ya Mungu ili upone. Tii sauti ya Mungu ili ubarikiwe.
Tii sauti ya Mungu ili ufanikiwe. Tii sauti ya Mungu ili unyanyuliwe. Tii sauti ya Mungu ili upate mafanikio katika maisha yako. Hebu tuangalie mifano ya watu wa Mungu waliotii sauti. Kwanza kabisa tuanze na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu alitii sauti ya Mungu. Mungu alipomwambia kwamba nenda kwa watoto wangu, tulivyokuwa katika dhambi, tulivyokuwa kwenye mateso, lakini Bwana Mungu alimtuma mtoto wake wa pekee. Hakukataa, akasema nitaenda baba yangu, kwa sababu ninajua ya kwamba mimi niko ndani mwako na wewe uko ndani mwangu, na wao vile vile nitakapoenda kuwaokoa watakuwa ndani mwako na wewe utakuwa ndani mwao. Hilo ndio agano ambalo alioondoka nalo Yesu kwa baba yake. Na tukiangalia kwa Maria, Maria naye hivyo hivyo, malaika alivyomtokea akamwambia utazaa mtoto Yesu, akatii, akasikia sauti, na ile sauti akaja akamzaa mtoto Yesu. Alimzaa mtoto Yesu. Na tukija kuangalia kwa mwanamke yule aliyokuwa ametoka damu kwa miaka mingi sana, miaka 12, mkutano sawa ulikuwa unapita, au labda amesikia oh, pale sehemu fulani hapo barabarani uwanjani hapo kuna neno la Mungu, lakini sisi tunapuuzia, tumekaa tu ndani. Lakini watu, Bwana Yesu asifiwe, watu leo mtapona, lakini sisi tuko tu na mioyo migumu, hatusikii, hatutii. Haleluya! Yule mwanamke alisikia kama vile inavyokuwa mikutano hapa, inapokuwa makanisa huku tunasikia kabisa pale kuna kanisa linahubiri neno la Mungu, lakini sisi tumekaa tu ndani, hatutoki. Tumekaa tunapita njia tunaona kama wale wamechanganyikiwa vile, tunaona kama wale machizi wale wanasema sema ovyo tu. Haleluya! Lakini yule mwanamke aliamua, alisikia sauti ya Mungu, na alipoenda kuishika kanzu ya Yesu pale pale akaona katika ile hali, we mwanamke unajua ile hali, akaona imenyamaza kimya. Tunakuja hata kwa mzee Ibrahimu mwenyewe, achana kwa Isaka, pale alipoambiwa ondoka kwa wazazi wako, na akatii akaondoka na akabarikiwa. Kwa hiyo sasa lazima tujue utii sauti ya Mungu. Ujifunze kutii sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu utaisikiaje? Sauti ya Mungu utaisikia, nimekuambia, utaisikia kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuongea na wewe kama alivyoongea na huyu mwanamke ndani kwake, au kazini kwake, au kwenye biashara zake, au barabarani. Alisikia hali ile ya kusema lazima niende, lakini tunasikia kile kitu ndani mwetu tunavipuuziaga. Hebu amua siku ya leo kuokoka. Hebu amua siku ya leo kumfuata Yesu. Hebu amua, kwa sababu Mungu kila siku anaongea na wewe ya kwamba okoka, lakini unasema mimi bado kidogo kwanza. Kumbe ni wakati wako umeshafika. Mungu anakuambia hebu nenda sehemu fulani, kuna kazi yako. Anasema haya mawazo yangu tu. Sio mawazo yako. Kila siku unapiga magoti unaomba, unasema mimi naomba nipate kazi. Mtu anakuja kwako anakuambia aisee, bwana wewe, hebu twende kanisani. Unasema mimi siendi. Na kivipi tutasikia sauti ya Mungu? Kwanza kabisa mwamini Yesu. La pili, sikia neno la Mungu. Tutaenda kuomba kwa maombi machache. Hebu sema, e Bwana Yesu, nisaidie kusikia sauti yako kila siku. Baba, mfungue masikio yake ya ndani apate kusikia sauti yako kila siku. Sema, e Bwana Yesu, nifungue masikio yangu ili nisikie neno lako. Baba, katika jina la Yesu, mfungue mtoto wako masikio yake ya ndani ili aweze kusikia neno lako. E Roho Mtakatifu, niongoze kutii sauti ya Mungu. Sema, e Roho Mtakatifu, naomba uniongoze kutii sauti ya Mungu. Na kila ombi omba kwa dakika 10. Ombi la 4, e Mungu, nipe moyo wa kutii na kusikia sauti yako. Namba 5, sema, e Bwana, nisaidie kutambua sauti yako katika maisha yangu. Pale unapoiweza kuijua sauti ya Mungu anaongea na wewe, lakini uitambui kama hii ni sauti ya Yesu au ni sauti ya shetani. E Bwana Yesu, nisaidie kutambua sauti yako katika maisha yangu. Namba 6, sema, e Bwana Mungu, Nifanye kuwa mtumishi wako mwaminifu. Ee Roho Mtakatifu, niongoze katika njia ya Mungu. Ee Roho Mtakatifu,